Kusaidia mtu si lazima uwe na pesa mingi, sio lazima uwe na mali mingi. Kwa hivyo tafadhali, wale ambao mmekuwa mkisema ati nikiwa tajiri nitasaidia maskini, hapo mnadanganya. Wengine mnasema nikiwa tajiri nitasaidia children's homes, mnatudanganya. Because kwa hiyo kidogo ambayo uko nayo, nunulia mtu hata chai, enda pale children's home. Hizo nguo mingi uko nazo za watoto kwa nyumba yako, peleka mahali pale, utakuwa umesaidia, so that naye Mungu akuinue from one glory to another. Lakini wengi muko tu mnasema, oh, sijui nikitajirika. Utangoja, utazeeka tu ukisema nikitajirika nitasaidia maskini. Anza na kile kidogo ambacho uko nacho. Unanitazama kwa siku unapata mshahara ya 200 kwa siku. Hiyo 200 10, unaweza toa 10 ununulie ya kijana hapo au barabara nini mandazi, akunywe nayo na maji, utakuwa umemsaidia. Unanitazama kwako kuna kuliwa ugali na sukuma. Tafadhali, mtoto wa jirani anapita, hana cha kukula, muite mkule pamoja, hapo umesaidia. Kwa hivyo watu tuache kudanganya, mnasema sijui nikiwa tajiri. Utangoja ukuwe tajiri, utangoja, utangoja, utakufa kama bado unangoja. Anza na kile ambacho uko nacho, hiyo kidogo yenye uko nacho. Because kama hata huwezi saidia mtu sahi, hata ukiwa tajiri hautasaidia. Tafadhali anza na hicho kidogo ambacho uko nacho. Anza na kupea mtu nguo moja, si uko nazo mbili, anza na kupea huyo ambaye amerarukiwa nguo ya moja, ili ya kwamba ile siku utakuwa nazo 10 utapeana hata tatu. Anza na kupea mtu unga nusu kikombe akoroge uji, ili ya kwamba wakati utabarikiwa uko na unga mingi utampa tano sita. Lakini hauwezi nidanganya mimi ya kwamba ukitajirika utasaidia watu, ili hali wewe unanitazama uko na baiskeli ama pikipiki, hauwezi hata pea mtu lift. Mama amekusimamisha, anasema amechoka, umpe tu lift, unakataa, then unatuambia ukitajirika utasaidia watu. That is uongo. Tafadhali saidia mtu kwa kile kidogo ambacho uko nacho.